Lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Mstari wa 9. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi wake walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi. Na hili ndilo neno la Mungu. Naomba tumshukuru Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya ujumbe wako siku hii ya leo. Umetupa kibali cha kuitenga, umetupa kibali cha kusogea, umetupa kibali cha kukuabudu, umetupa kibali cha kukaa pamoja. Mungu, tunapolisikiliza na kulitafakari neno lako, naomba Roho wako Mtakatifu apate kufungua masikio yetu. Roho wako Mtakatifu apate kufungua mioyo yetu. Roho wako Mtakatifu apate kutufikirisha na kufahamu ujumbe ambao